E bana, tumeona Director Kenny ametangaza kwamba anaenda kufungua ofisi yake rasmi. Sasa Kenny, watu wanasema safi sana kwa sababu wengi walitegemea kwamba baada ya Director Kenny kujitoa Wasafi Classic Baby angepotea kabisa katika ulimwengu huu wa muziki, lakini Mungu si Athmani, Mungu si hawa watu waliozungumza. Kwa hiyo ndo kwanza anazidi kufanikiwa. Tunasema kwamba Director Kenny amedumbukia kwenye mfuko na ameingia sehemu moja kwenye kapu moja na Harmonize kwa kile ambacho aliweza kukifanya aliweza kuondoka Wasafi Classic Baby. Aliondoka na ilikuwa ni kupishana na bosi wake, ni kama ilivyokuwa kwa Kenny kwamba amepishana na Diamond Platnumz akaondoka Wasafi, ameondoka Wasafi, ameanzisha ofisi yake, na so far so good ni kwamba yamkini ikamletea mafanikio makubwa zaidi kwa sababu anakuwa yuko huru sasa kufanya vitu vyake vingi. Kwa hiyo watu wengi wamezungumza kwamba Kelly amefanya hatua kubwa, lakini ameingizwa sasa kwenye box moja na Diamond Platnumz na Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee vitu vingi kutoka kwa Director Ken, tegemee labda kazi mbalimbali kutoka kwa Director Ken na Harmonize. Lakini pia ukiangalia video zilizotoka hivi karibuni, kuna Fresh ya Diamond Platnumz haijawa directed na Kenny, na sio kawaida, hatujazoea. Lakini pia tukiangalia video zingine za nyuma za wasanii kutoka Wasafi, unaona kabisa Hanscana amehusika, kama ile ngoma ya Mbosso na Zuchu na ngoma ya Lava Lava, tunaona tu kwamba tayari kuna ule distance ambao tayari umeshajitengeneza, ambako hiki kitu ni zaidi, unaona, ni zaidi ya hiki kile ambacho kiliweza kutokea before cha Harmonize. Unajua Director Kenny aliweza kuongea vitu vingi sana kipindi kile Harmonize ameondoka WCB, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Sasa ni yeye pia yuko kwenye list hiyo hiyo, yuko kwenye track moja na Harmonize. Kija kwenye masuala ya watu ambao wameweza kuondoka pale WCB na walikuwa karibu sana na bosi. E bana, Director Kenny ameweza kujitolea tuzo mbalimbali akiwa WCB. Watu wanajiuliza, je, anaweza akapata wadhifa upi tena baada ya yeye kuondoka WCB? Anaweza pia akapata tena kuweza kuwa nominated, ama hizo tuzo ama hizo nominations zitakuwa tayari zimepelekwa kwa watu wengine? Ni maswali yanayoulizwa na watu wengi sana, na sisi hatuna budi kuyajudge kama hawa watu ambao wanajudge kwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanauliza kama sisi, vipi atakuwa tena nominated kwenye tuzo mbalimbali, atazipata tena zile awards? Kwa sababu kumbuka WCB ni chama la wana, chama kubwa, ni familia ambayo tayari imeshatengenezewa jina, ni jina lenye brand ambayo brand yenyewe imeshajitengeneza kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mashaka wala hakuna uwasiwasi wowote na walipokuja kwenye swala la kuhisi maybe hiki na hiki na hiki hakijakaa sawa. Kwa hiyo tukategemea mengi tutayaona, lakini sasa imekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa sisi tunategemea. All is good, si tunasema hivyo kwa sababu movement za msanii, movement za watu ambao wako kwenye industry ya media zitaendelea kuonekana. Whatever kwamba alikuwa sehemu fulani, alikuwa kwenye brand kubwa, whatever alikuwa kwamba amesimamiwa na management ambayo tayari imejitengenezea miles huko duniani inajulikana, lakini bado anaweza kapata pia zile riziki zake kwa sababu anayegawa pia ni Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio story ambayo nimeona nikudondoshie kwamba sasa hivi Kenny na Harmonize ni kitu kimoja. Amekuwa pia moja kati ya mtu ambaye amefanikiwa kuondoka pale WCB akaweza basi kupata fursa ya kuweza kuanzisha na yeye cha kwake peke yake kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Kwa hiyo tuangalie movement za Kenny pia zitakuwaje, kwa sababu watu waliongea sana, yani ilikuwa ni the same kama kwa Harmonize. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje huko mbeleni. Anakuwa ni mtu mwingine wa pili kuweza kuondoka kwenye lebo ya WCB na akaweza kufanya mafanikio makubwa zaidi, tofauti na Rich Mavoko ambaye bado anazidi kuhustle, lakini tunategemea mengi pia kutoka kwake kwamba atatoboa, atafika mbali. Lakini anayeanza ni Harmonize ambaye alitoka na akapata mafanikio, then anafuata Kenny ambaye naye ndiye ameondoka na ameanzisha pia ofisi yake. Sasa tuone itakuwaje. Je, atafanikiwa zaidi ama atakwama sehemu fulani? Zile nomination zitakuja ama zitakuwa ndo zimeisha kwa sababu ametoka kwenye ile brand ambayo alikuwepo? Mambo ni mengi.
Muda ni mchache na always huwa iko hivyo. Kazi ni kwako wewe kusubscribe na kutana na notification, then utazidi kubarika zaidi. Bye bye.